Mwanasheria, ulikuwa unagusia eneo la hizi rushwa kubwa. Unasema wakati mwingine kuonekana kwa mwananchi wa kawaida sio rahisi, na wakati mwingine huwa hazituumizi kwa sababu hatuzioni, hatujui zinafanyikaje. Lakini mimi nahisi huwa zinatuumiza kwa sababu kuna wakati mwingine miradi inachelewa, kumbe kuna watu wamefanya janja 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 huko chini.
Yeah, kama unavyosema mtangazaji, ni kweli kwamba rushwa kubwa zina athari kubwa kwa uchumi wa taifa letu.
Yes.
Zina athari kubwa sana kuliko ambavyo sisi tunavyoweza kuelewa. Na ndio maana tukasema tulizungumzia tu kwamba zile rushwa ndogo ndogo kwa sababu ndio zinatuzunguka kila siku, zinatupa kero. Mimi nimezibatiza zinaitwa rushwa kichefuchefu.
Rushwa kichefuchefu.
Kwa sababu hii kila unakokwenda, si umeenda kwa mtendaji, si umeenda wa hospitali, umeenda wapi, yametengenezwa mazingira ya kichefuchefu tu. Na hizi ndizo zinazopelekea wananchi kuchukia serikali yao. Yaani hizi ndo zitakazofanya mazingira haya ya rushwa hizi ndogo ndogo zitafanya wananchi waone kama serikali yao haiwajali. Lakini kumbe ni tabia ya baadhi tu ya watumishi ambao wametengeneza vitabia hivyo vidogo vidogo vyenye kuwasumbua sumbua wananchi. Kwa hiyo rushwa kubwa zina madhara makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Na ndiyo maana sheria imetaja kabisa makosa yote yaliyoandikwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa yote yanaangukia chini ya kifungu, chini ya sheria ya uhujumu uchumi. Na kwa nini bunge liliamua kubadilisha hiyo sheria na kuweka hivyo? Ni kwa sababu athari za rushwa ni kubwa sana, zina madhara makubwa sana kijamii na kiuchumi. Kwa rushwa kubwa zinapokuwa zimetokea ndio tutapata vitu vilivyo chini ya kiwango. Tutapata barabara ambayo yatatumia fedha nyingi, lakini baada ya muda mfupi barabara imekatika. Na mtakuwa na nyinyi mashahidi kwa kuona barabara nyingi ambazo zimejengwa sehemu mbalimbali ya nchi yetu, nakuta baada ya muda mfupi zimeleta kukatika, zimechanika pale, ma billions of months, trillions of months zimepotea. Zimepotea tayari, hakuna tunaweza kumdai. Lakini kuna watu ambao wametusababishia hiyo hasara, ndio hao ambao tuna sheria imewataja kubanwa, kwa maana kwamba anakuwa ametenda, anapoingia kwenye kosa lile ametenda kosa la uhujumu uchumi.
Yeah. Mwananchi wa kawaida anayo nafasi gani ya kushiriki kwenye kutambua ubadhilifu ama rushwa ambayo imefanyika kwenye miradi mikubwa? Nafasi anayo huyu mwananchi wa kawaida, pengine kuna indicators akaziona akatoa taarifa pengine kwenu, ama inakuwaje hapa?
Vipo viashiria, na ndio maana tukasema tumekuja hapa kutoa elimu kwamba wananchi wawe mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya rushwa. Hizi miradi za kimkakati zimesambaa Tanzania nzima na zingine zinatekelezwa kwenye maeneo yetu tunayoishi vijijini kabisa. Tunapozungumzia mradi wa maji ambao unakuta umegharimu labda bilioni 6, bilioni 8 huko kwetu vijijini huko. Tunapozungumzia mradi wa elimu, ujenzi wa madarasa ambao umegharimu labda bilioni 1 huko kule kwetu. Tunapozungumzia mradi wa afya ambao umeletwa kujenga kituo cha afya upo huko kwetu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaweza tukayaona tukawa mstari wa mbele kuyatolea taarifa. Tunaweza tukaona kwenye mradi wakatorosha watu simenti, ni moja ya hujuma kwenye mradi ambayo ikijumlishwa ndio unakuta tuna hasara kubwa kwenye mradi ule, tumepoteza fedha nyingi. Tunaweza tukaona watu wanatorosha nondo, tunaweza tukaona watu wanajenga vitu ambavyo havipo. Hata kama haujui, kuna vitu vya kawaida tu unafika, hivi huu ndo mtaro umetengenezwa. Hata mtaro unaweza usijue barabara vizuri na viwango vyake. Hata mtaro utashinda kujua. Huu mtaro mbona huu sio kama mtaro, mbona kama mtu kalima na jembe la mkono. Si unatoa taarifa, jamani huko kuna barabara lakini huu mtaro na uona.
Tuelewi, unaona unanichanganya hivi.
Mbona hata kwetu watu jengi hivyo. Kuna vitu ambavyo wananchi katika akili ya kawaida tunaweza kuviona na vikakutia shaka. Na sisi tunasema jambo lolote ambalo mwananchi linamtia shaka kwenye utekelezaji wa miradi atolee taarifa TAKUKURU.
Utetezi umegoma kwa mwanasheria. Tumalizie kwanza.
Sheria imegoma kukulinda kaka.
Sheria imegoma kunilinda kwenye eneo hili. Turudi kwanza tumalizie kwa madam. Umetuambia kuna baadhi ya viashiria.
Yaani tukiongelea rushwa ya ngono imekuwa inaathiri sana wadada, wamama pamoja na wasichana kwa ujumla.
Yes.
Na tukiangalia lazima tuangalie source ni nini, yani sababu ni nini. Sababu kubwa zinazosababisha hivi viashiria vya kuwepo kwa rushwa ya ngono ni tamaa. Tamaa inaathiri nani, inasababisha, lakini pia tunaangalia mmomonyoko wa maadili kwa baadhi ya watumishi au watu wenye nafasi. Alafu pia watu kupenda njia za mkato, shortcut ina kosti.
Yeah, shortcut.
Lakini pia tunaangalia ukosefu wa ajira.
Mtu anaona sasa labda nimemaliza chuo, hana ule uvumilivu, nimekaa miaka miwili sijapata. Sasa anaamua kujiongeza kwa staili hiyo, kitu ambacho kinakuja kumgharimu.
Mm.
Sasa tunaenda kwenye madhara.
Mm.
Tukienda kwenye madhara, kwa namna ambavyo umesema muda ni mchache, na sisi ngoja tupite at least wananchi wapate kitu.
Ndio.
Tunaona kwamba tunapata watumishi wenye uwezo mdogo.
Yeah.
Kutokana na hiyo rushwa sasa.
Mm.
Maana mtu hakupita kwa uhalali.
Wana uwezo mdogo kwa kuwa wamepata ajira ili hali hawakuwa na vigezo.
Yeah.
Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Lakini tunaona kuwa kutakuwa na ongezeko la magonjwa.
Mm.
Ongezeko la magonjwa yanayoambukiza kama HIV na nini, magonjwa mengi ya zinaa.
Mm.
Lakini pia uadilifu unapungua. We mtu umeajiriwa kwa ngono, utakuwa mwadilifu pale kwenye eneo la ajira?
Sinalipa kisasi tu.
Ehe, uadilifu utapungua. Lakini pia kuna ile kushusha, kwenye upande la rushwa ya ngono kuna wakati ule wa mchakato wa ajira ambao sasa ndio hiyo una fight kwa kutumia mwili wako kwa ajili ya kupata nini? Kwa ajili ya kupata ajira.
Ajira.
Sasa katika kufight unaweza ukawa mdhaifu kama mwanamke, ukaamua sasa kwa vile umeshawishiwa na mwenye mamlaka ukajiingiza, ukawa tayari uko pale kwenye ajira, si ndio?
Mm.
Huo ni mchakato.
Mm.
Yaani rushwa ya ngono inapatikanaje? Inaweza, maana hapa tunaongelea swala la ajira, ni katika mchakato, lakini pia kuna ile ambayo tayari umeshaajiriwa na inaathiri sana watumishi wa chini.
Yeah. Mm.
Tayari umeshakuwa mwajiriwa pale, inakuja kwenye swala la nini? Swala la kupandishwa cheo. Maana si unajua utumishi wa umma kuna baada ya kipindi fulani kuna madaraja yanapanda.
Yeah.
Huo ni utaratibu wa kawaida.
Yeah. Mm.
Umenielewa eh? As long as una vigezo vyote unapanda. Lakini pia kuna rushwa inayopatikana kwa upande wa nini? Rushwa ya ngono inapatikana kwa upande wa kupata nafasi kwenda masomoni. Serikali inaruhusu watumishi kujiendeleza, haina sababu ya wewe kuutoa mwili wako ili upate hiyo nafasi. Umenielewa vizuri eh?
Yeah.
Ni kufata tu na kukidhi taratibu zilizopo na vigezo. Lakini kuna ile safari, watu wanapenda safari za kikazi, si wanajua kuna posho.
Mm.
Umenielewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu yuko tayari kuingiza hapo, hasa wale wenye tamaa, viongozi. Lakini sasa hii rushwa ya ngono ni kama ile ya kutoa na kupokea kama alivyoeleza huyu,
Pokea.
Mm.
Mm.
inaenda hivyo. Lakini kosa hili linashughulikiwa kitofauti na kosa hilo la section 15.
Mm.
Tumeelewana vizuri eh?
Yeah.
Kwa sasa unakuta mtu kwa sababu anahitaji safari, anajua akienda safari atapata posho.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sasa anambana, si unajua pesa sasa zinavyojua kusaliti watu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sasa yule mwenye dhamana ya kupangia watumishi wa chini au wakati kwenda safari anaanza kuchomekea vitu vyake hivyo. Umenielewa vizuri eh?
Mm.
Kwa hiyo sasa hiyo pia inaathiri. Umeona ajira namna hizi rushwa za ngono zinaathiri eh?
Mm. Yeah.
Kule mwanzo wa mchakato, lakini ndani ya ajira pia rushwa zinaathiri kwa staili hiyo.
Okay.
Mtu akiwa anahitaji kwenda safari, kwenda masomoni, kupandishwa cheo, wale wenye dhamana wa kufanya hivi vitu wanakuwa sana wanawagandamiza, hasa upande wa wanawake.
Wanawake.
Ehe.
Na au umewazungumzia ambao naona kama walio ndani pia wanakutana na hayo madhira.
Ndio.
Kundi la vijana ambao ndio kwanza fresh from school wanatoka vioni, hawa mnawasaidiaje kujitambua na kujua nafasi yao na kujua haki zao kwamba wana haki ya kuajirika pasipo kutoa rushwa ya ngono?
Mhm. Mm. Mm. Yaani ni wawe na ujasiri na kutambua kwamba lile ni kosa. Unajua tunapokataza makosa ni makosa yote, si la ngono tu.
Mm.
Yaani rushwa ya ngono ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329.
Naam.
Ni kosa kisheria.